ACT Wazalendo, ofisi ya kiongozi wa chama. Tamko la awali la ACT Wazalendo kuhusu azimio la Bunge, suala la uendeshaji wa bandari zetu kwa kushirikiana na sekta binafsi. Wiki hii kumekuwa na mjadala mkali kuhusu azimio la Bunge kuridhia makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai, hususan kuhusu uendeshaji wa bandari kadhaa nchini ikiwemo bandari ya Dar es Salaam. Bunge linatarajia kujadili azimio hilo siku ya Jumamosi na kuamua kulipitisha kama lilivyo, kulipitisha pamoja na maboresho au kulikataa kabisa. Watu mbalimbali wametoa maoni yao katika mjadala huu. Kwa hakika kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana ambao umezua pia hisia kali kiasi cha kuvuka mipaka kwa kutumia maneno ya kibaguzi ambayo ni hatari sana kwa umoja na nchi yetu. Sisi ACT Wazalendo tumetafakari kwa kina sana baada ya kusoma nyaraka mbalimbali zinazohusishwa na swala hili nyeti sana kwa nchi yetu, na tunapenda kutoa kauli ifuatayo. Moja, kutokana na mkanganyiko mkubwa kuhusu suala la mkataba wa uendeshaji wa bandari za Tanzania, tunamtaka waziri anayehusika na masuala ya uchukuzi atoke hadharani kulielezea taifa ukweli kuhusu jambo hili. Kama waziri hawezi kulielezea jambo hili, ajiuzulu ili rais ateue waziri mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kulielezea kwa kina suala hili kwa lengo la kupata ukweli, hofu za wananchi na hisia zao zisipuuzwe. Mbili, kwa kuwa kinachokwenda kujadiliwa bungeni ni azimio la bunge la mahusiano kati ya serikali yetu na serikali ya Dubai, tunawataka wabunge wajadili kwa uwazi kabisa azimio hilo na pale inapowezekana kufanya marekebisho ya azimio hili kuhakikisha kuwa masuala yanayowatia hofu wananchi yanazingatiwa ikiwemo yafuatayo. Moja, suala la muda wa mkataba pamoja na vipindi vya kufanya marejeo kwenye mabano contracts reviews. Mbili, suala la kuuzwa kwa bandari, suala la maeneo ya makubaliano, suala la kuvunjwa kwa mkataba pale pande mbili zikishindana. Tatu, suala la umiliki wa kampuni ya uendeshaji kama itakuwa na hisa sawa kwa sawa kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Nne, suala la ulinzi wa bandari kama vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania pekee ndiyo vitatoa ulinzi. Tano, suala la eneo lipi la bandari ya Dar es Salaam litaendeshwa na kampuni binafsi na bandari zipi zitakuwa sehemu ya uwekezaji huo. Sita, suala la upekee yani exclusivity ya kampuni binafsi itakayoendesha bandari, kwamba nchi pia iwe na exclusivity dhidi ya kampuni hii kuwa na mikataba na bandari shindani na Tanzania. Tunawasihi Watanzania wote kuwa ni muhimu tujadili masuala haya kwa misingi ya ukweli bila kuweka hisia za kibaguzi ambazo zitatugawa kama taifa. Viongozi wa kisiasa tuwe makini na kauli tunazotoa, kwani zinaweza kuongeza taharuki kwenye masuala ambayo kwa hakika yanahitaji ukweli kuliko hisia. Mwisho, tumefurahishwa na shauku kubwa ambayo wananchi wameonyesha ya kutaka uwazi wa mikataba ya serikali inayoingia kwa niaba ya nchi. ACT Wazalendo tunaamini mijadala ya wazi ni nyenzo muhimu katika kukuza uwajibikaji, demokrasia na maendeleo. Imetolewa na Zitto Kabwe, kiongozi wa chama ACT Wazalendo, Juni 8, 2023 akiwa Musoma. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya Habari Digital kwa taarifa zaidi.